Gani msikilizaji na mtazamaji wa Nyundo TV, leo kunako Nyundo Habari tuko na habari ambayo imeweza kushika hatamu kwenye mitandao ya kijamii pamoja na sehemu nyingine tofauti tofauti za kijamii. Ripota wako ni mimi yule yule Linyo 169 aka Kaka Presenter, ambaye leo nimejawa na huzuni kubwa juu ya hii taarifa ambayo nakwenda kukupatia hapo. Natumaini kwa wewe mpenzi wa Bongo Movie pamoja na mpenzi wa vipindi vya kungwi pamoja na vile vya kuelimisha kwa hususan kwa wanadada pamoja na wababa, na ikiwemo zaidi kwa waliokuwa kwenye ndoa ama wanahitaji kuingia kwenye ndoa, basi hili pia linaweza kuwa ni sikitiko kubwa ama simanzi kubwa itawaendea kwao. Habari ambayo imetufikia hivi punde ni ile juu ya aliyekuwa bibi ama mwanamama ambaye alikuwa akifanya vizuri kwenye Bongo Movie, na sio tu Bongo Movie bali hata kwenye vipindi kadha wa kadha amekuwa akifanya vizuri, na hivi karibuni alipewa nafasi ya kuhudumu moja ya kipindi pale EFM. Huyu si mwingine ni Bi Suleiman, Bi Chuma Suleiman ambaye wengi humfahamu kama Bi Hindu. Na mbali na kuitwa tu Bi Hindu, wengi walikuwa wakimfahamu kwenye Bongo Movie kadha wa kadha ambazo amekuwa akifanya vizuri kwa kipindi kirefu. Wengi walikuwa wakimpenda kazi zake kutoka enzi hizo, akifanya vizuri kazi na baadhi ya wenzie ambao walikuwa wakifanya vizuri kwenye baadhi ya tamthilia tofauti tofauti, huku wana Bongo Movie ndio ambao kilio hicho kinakwenda kwao zaidi, sambamba na watangazaji wote ambao wamepata pigo kubwa zima, pamoja na wapenzi wa wasikilizaji na watazamaji wa Nyundo TV, pamoja na wale ambao ni mashabiki wa Bi Hindu. Bi Hindu ambaye kwa asilimia kubwa alikuwa na uhusika wa kuonekana ni mtu ambaye anaongea sana kwenye movie, pengine anaweza kuchamba. Wengi wamemfahamu kwenye movie tofauti tofauti, ikiwemo ile ya kina JB ambayo Narudi Kwetu, ama ile ambayo Alex na Mzee Majuto, mara nyingi kwa Alex na Mzee Majuto kama mke wa Mzee Majuto kwenye movie tofauti tofauti, ikiwemo na kina Shamsa Ford na wengine tofauti tofauti. Hivi basi tunasikitika kutangaza kifo hicho cha Bi Hindu ambacho tumekipokea kwa mikono miwili, mbele yake nyuma yetu, na hiyo imethibitika baada ya moja ya chombo cha habari ambao ndio tumetoa source kwake kuthibitisha kwamba Bi Hindu leo asubuhi hii ameweza kuaga dunia. Hivyo sisi kama Nyundo TV na wengine tofauti tofauti tunaungana katika kuwapa pole familia pamoja na ndugu jamaa na marafiki, wapenzi, mashabiki wa Bi Hindu, kuwapa pole. Narudia tena pole, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mungu amlaze mahala pema peponi Bi Hindu. Bado tunafuatilia zaidi taratibu za mazishi yanakuwaje, sio tu mazishi na taratibu za kutuma salamu za rambirambi kuelekea huko, na pamoja na hivyo pia tunatafuta mtu wa karibu ambaye tunaweza kuwasiliana naye kutuweza kupa chanzo cha moja kwa moja ni kwa namna gani ama ni nini kilikuwa kinasumbua zaidi na kifo chake kimetokeaje tokeaje kuelekeaje kieleaje. Hivyo basi mimi kama RPT wako kutokea Nyundo TV na kusihi tu uweze kusubscribe channel yetu ya Nyundo TV ili kuweza kupata habari hizo hapo baadaye, ambapo tutakwenda moja kwa moja kwenye familia ya Bi Hindu na kupata uhakika wa uhusika pamoja na kujua ni kitu gani ambacho kimeweza kusababisha mpaka kufika kwa umauti kwa Bi Hindu. Hivyo basi baada ya kusema hayo, mimi naomba nikutakie ufuatiliaji na utazamaji mwema wa vipindi vifuatavyo, na pia usisahau kutuma salamu za rambirambi juu ya kile ambacho kimetokea kwa kifo, kwa maana ya kwamba mbele yake nyuma yetu sote tunakwenda huko. Wa inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Nikutakie shukran na salamu za rambirambi kwa wale wote mashabiki na wapenzi wa Bi Hindu.